Okay, Vodacom ACCELELATOR. Hii ni nini?
Yeah, so Vodacom ACCELELATOR ni program ambayo inafanywa na Vodacom in partnership na SmartLab. Na lengo lake ni kuchukua vijana ambao wanataka kuanzisha makampuni ya teknolojia na kuwasaidia kupitia network ya Vodacom na network ya SmartLab, kwa connect na mentors ambao wanaweza wakawapa ushauri kwenye mambo tofauti tofauti, na pia kwa ajili Vodacom ni kampuni ni kama platform company. Kwa hiyo wana vitu kama M-Pesa na wana cloud na vitu vingine pia, kwa connect na hivyo vitu, na at the end of the day kama inawezekana hizi products ambazo hawa vijana wanaanzisha zinaweza kuja kuwa integrated kwenye Vodacom, kuja kuwa labda M-Pesa ya miaka 5 ijayo, kitu kama hicho.
Okay. Yeah. Okay. Amen. Okay, so leo tuko na Mr. Isaac kutokea Vodacom ACCELELATOR, sio?
Naam.
Amen. Stolen details takaa baadaye basi mkasi, au sio?
Yeah, sababu nahitaji pia kwenye issue ya wisdom bwana.
Yeah.
Mr. Isaac bwana, tunataka maneno machache ambayo ni wisdom kweli. Mtu anasikiliza sasa hizi anajua kweli bwana, leo Jumatano hii nimebarikiwa kupata maneno matamu ambayo ni wisdom kutoka kwa bwana Isaac. Machache tu, hata matatu yenye busara.
Tuseme tu maneno yenye busara na hekima, tumrahisishie pia upande wa pili.
Au ushanielewa mdogo.
Ah, sawa, don't take it personal man.
Elewa.
Eka sikana Jamaika ukijamaika sana, ujue bwana. Hizi ni nini pia, au sio? Alright, so tunataka maneno yenye busara ya kwako ambayo yawaendee wote ambao wanasikiliza radio leo hii, na tutayatagi kama haya maneno ameyaongea Mr.
Okay.
Isaac kutokea Vodacom ACCELELATOR.
Naam, actually ni nzuri kwa sababu hata sisi SmartLab tuna desturi yetu kwamba kila Jumatatu mtu mmoja anabidi atoe maneno ya busara.
Yeah. Yeah. Kwa ni kawaida mshazoea hiyo. Oh yeah.
Kwa nitatoa maneno yangu ya wiki kadhaa zilizopita.
Yeah. Amen kabisa.
Yeah. So kuna maneno ya marathona mmoja mkimbiaji anaitwa Rich Roll, anasema mood follows action, kwamba hisia zako zitafollow
Amen. Matendo.
matendo. Kwa kama umekuja kazini ujisikii kufanya kazi, we fanya, then zile hisia zitakuja za kufanya kazi. Au kama labda unafanya mazoezi, umeamka siku yani una mood kabisa ya kufanya mazoezi, wewe nenda ukafanye, mood itakufuata huko katikati ya mazoezi.
Yeah. Yeah. Haujisikii. Sababu imekaa kinyama sana.
Hii tumeisave hiyo.
Na hii iko kweli ujue ina play part kila sehemu eh. Sometimes si iko pia.
Ashapajua kwa Jumatatu ona hiyo session Jumatatu.
Yeah. Ashazoea hao vitu kaa hivi ya. Sasa hiyo ni Wisdom Wednesday au si? How about Woman Crush Wednesday?
Bwana bwana.
Hivi ni vitu gani ambavyo vinafanyikaga kwenye Woman Crush Wednesday na inaeleweka vipi hapa? Tuko na madam eh? Tusikie sauti ya mtoto wa kike leo.
Sababu siku yao leo Jumatano.
Yeah.
Jana umetizi ba mdogo katupoteza wote mpaka DK boy.
Bwana na sisa kitego na akaenda kule kule. Yes, Miss mambo.
Safi, niko sawa.
Uko sawa? Tuwafahamishe Watanzania unaitwaje?
Mi naitwa Anna Chinyoyo.
Hana. Ana au Hana?
Anna.
Ana. Hivi kuna tofauti kati ya Ana na Hana?
Yeah. Yeah.
Tofauti ni nini hapa?
E na H, E inaanzia A.
Na si all about spelling tu. Ni H na pronunciation, okay?
Ni spelling na pronunciation.
All right. So unaitwa Ana.
Yeah.
Ana, we ni nani?
Mi ni program associate SmartLab.
Okay, ni program associate SmartLab. Hiyo SmartLab na hiyo Vodacom ACCELELATOR ni vitu vile tofauti.
Siwezi sema ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini Vodacom ACCELELATOR iko chini ya SmartLab. Kwa SmartLab ni kampuni, Vodacom ACCELELATOR ni program.
Na okay. Da, okay.
Yeah.
All right. So, today is Wisdom Wednesday. It's Woman Crush Wednesday. Unaelewaje wewe Woman Crush Wednesday?
Mi naamini ni siku ya kusherekea ama tuseme ni siku ya kufurahia vitu ambavyo vinafanyika na wanawake, kwa sababu kama tunavyofahamu wanawake ni kati ya watu ambao wana play role kubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kufurahia vitu vikubwa ambavyo wanavifanya, basi ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba ama wanawake wengi wanaamini kwamba tuko nyuma na hatupewi nafasi kwenye kila sekta.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kama tunapata siku kama hii ya kufurahia ama kusherehekea vitu ambavyo wanawake wanafanya, basi ni jambo la kufurahi.
Okay. Yeah. Excellent, excellent.
Yeah.
All right, baby. So basi mkasi, hiyo ni take one, eh?
Chekiwani hiyo.
Take two ni kwamba ni kitu gani ambacho you sure kwamba sisi tunaweza kuwa tunafurahia kupitia wewe?
Mi naamini kwanza Mwanamke tu sio pambo ama ua la dunia.
Okay.
Mwanamke ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa na vingi, tukianzia kwenye ngazi ya familia, makazini, makanisani, kila sehemu.
Amen. Yeah.
Kwa kweli mwanamke ana play part kubwa sana. Kwa hiyo naamini hii siku tunatakiwa tufurahi sio tu tufurahi kwa kuiongea, tufurahi kwa kutaja wanawake ambao wanafanya vitu vikubwa, tuwainue, tuwape moyo, tuwafanye waendelee kuvifanya zaidi ili jamii yetu izidi kupata manufaa.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kama tuna wanawake wengi ambao kwenye Vodacom Accelerator wameinuka wakaanza kufanya kuanzisha kampuni zao za kiteknolojia.
Okay.
Kama unavyofahamu kwamba ni kitu kigumu sana kwa wasichana kuamini kwenye kusoma STEM subjects. Ukiwa shuleni, hesabu, physics, chemistry ni vitu ambavyo wasichana wengi wanaamini wavulana they are way better at
Yeah, yani ndo wazuri yani kabisa.
kuliko wao. Lakini kiukweli wasichana pia wanafanya vizuri. Tutaangalia wanafanya vizuri kwenye ngazi ya primary, ataenda atajitahidi, akifika chuoni anaanza kuangalia engineer. Engineer labda anatakiwa awe mwanaume. Kwa hiyo anajitoa. Unakuta tuna wanawake wachache sana kwenye sekta kama hizo. Lakini sasa hivi tunaona wasichana wanajitolea, wanaanzisha kampuni zao, wanaenda wanafanya coding, wanakuwa software engineers, wanakuwa maengineer wakubwa.
Yeah. Yeah.
Ni hatua kubwa. Wanawake kama hawa, siku kama ya leo, nadhani nafasi ya kuwainua, tuwatie moyo, tuzidi kupata role models kwa ajili ya wasichana ambao wako chini.
Okay, yeah, that's all about. Hiyo ni Woman Crush Wednesday, au sio?
Woman Crush Wednesday.
So leo tuko na Anna anatokea Vodacom Accelerator.
Yeah.
Story and details nazo zitakaa baadaye pia, au sio? Thank you Anna, umetufahamisha na umewa updates pia watu ambao walikuwa hawaelewi sana siku ya leo kwamba ina play role kiasi gani, au sio? Inakaaje kwa wanawake?
Yeah.
Cause it's Wisdom Wednesday, Woman Crush Wednesday, but my details yalikuwa hayapo, au sio bi eh?
Upingi. Yeah.
Yeah, so big up kwa wanawake wote ambao wanasikiliza radio now na kwa mazuri wote ambao wanayafanya sasa hivi. Uishiwa hii radio pia sasa hivi inasikika hata vioni. Kama vio sasa hivi kuna wengine ambao wame nini eh? Wako kwenye vinaitwaje ile mafunzo?
Kwa vitendo.
Mafunzo kwa vitendo.
Field.
Eti field tafsiri yake ni ipi?
Mafunzo kwa vitendo.
Sawa sawa.
Anakutega.
Wewe amekopi huyu. So it is what it is, man.
Yeah.
Yeah.
So pia kama zile tarehe mwezi kama leo bwana, September 23 tumeshare birthday yako na Jeremy Dupri.
Amen. Yeah.
Nakumbuka huyu jamaa back in the days kwenye B2K eh?
Yeah.
Nakumbuka ile. So ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu.
Kitambo bro.
So kama umezaliwa tarehe mwezi kama leo basi unashare naye birthday Jeremy Dupri. Jana tulishare story ya Zuchu na ngoma yake ya Cheche kuzuiliwa ama kutolewa katika akaunti yake ya YouTube.
Yeah.
Nakumbuka baba mdogo eh, tagi moja ambayo naikumbuka katika conversation ya jana.
Nakumbuka. Nakumbuka ile ya kwamba wakahusishwa baadhi ya watu hivi. Yule ni Ustadhi Juma namsoma au ni nani? Ni kweli eh?
Umepatia?
Ustadhi Juma namsoma.
Umepotea.
Na kingine ni kufanya kuhusiana na maneno yale, mfanano wa maneno eh? Cheche rumba, naona maneno kama cheche pia. Afu sikia hivi Kiba je kwaga na cheche baba?
Cheche au Dimples.
Omidipose cheche ya cheche. Sasa Omi mbona jana
Kwa hiyo sema kwamba Kiba kwa mfano Kiba ingekuwa na ngoma ya Cheche ndio kaniambia ndo kama yeye ndo ambaye alimwambia bwana Tony Anthony aenda kana nini?
ameripoti kule? Amna. Sasa si mlimweka mpaka Tanasha jana, Tanasha Donna kwamba
Ripoti. Tuna sasa aliongea kwamba ile tekelo ya kwangu hiyo.
lakini sasa yes hiyo Tanasha alikuwa ameingia pia na kuna watu wengine pia wakawa wameingia, lakini all in all out yalikuwa ni mambo ambayo alikuwa anamzungumzia nani Zuchu kwamba kuna vitu ambavyo vimesababisha mpaka ule wimbo YouTube wao wauzuie.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Hiyo ni jana.
Yeah. So jana pia tulizungumza na MX Carter eh?
Yeah.
Mtaalamu wa masuala mzima ya digital, akatufahamisha masuala ya YouTube, watu kuclaim video yako inaondolewa kwa muda pale uione lakini ipo. So leo pia tumezungumza na King Kapita, yeye anatufahamisha bwana, inawezekana hawa ndugu zetu Zuchu na Diamond ambao walisample baadhi ya vionjo katika beat ya ndugu yetu Tony Anton, ndio maana Tony Anton yeye akaripoti kule akaiclaim. So tumezungumza na King Kapita, yeye pia ni mtaalamu wa teknolojia, anatufahamisha mengi kuhusiana na mpango mzima wa YouTube content.
Kuna tag nyingine iko hapa inaitwaje ile? Inaitwa Sila Smart Lab.
Smart Lab.
Alright, hiyo ni Smart Lab kama Smart Lab.
Yeah.
Lab kama lab.
Yeah.
LAB Laboratory.
LAB, yes.
Oh yeah, asante. So, ni kitu gani ambacho kinafanyika kwa Vodacom Accelerator General?
So generally tunachukua watu ambao wana kampuni za teknolojia changa.
Okay.
Kwa hiyo kama labda mtu ana application, web app ama AI, artificial intelligence, chochote ambacho kina deal na teknolojia, hiyo ndio ilikuwa focus yetu.
Yeah.
Kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, Sekta ya media, sekta ya telecoms na vitu vingine vingi.
No, yeah.
Kwa hiyo kama tuko tunaangalia watu ambao wana kampuni za aina hiyo ambazo tayari wana, tunasema prototype, ama kampuni tayari imeshaanza, wana angalau kianzio na kampuni imeshaanza kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunawachukua wale, tunafanya nao kazi, alafu mwisho wa siku tunataka wakue na wa scale wafikie sio Tanzania tu, hata Afrika kwa ujumla.
No, okay.
Yeah, kwa hiyo tulifurahi tulivyoanzisha program, tulipata kampuni takriban 500.
Oh, yeah.
Kwa kweli tulitaka kama 15 tu za kufanya nazo kazi na tulibahatika kupata watu ambao kwa kweli walikuwa wako vizuri sana, na tunashukuru Mungu tulifanya nao kazi kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Tulikuwa na mentors ama washauri mbalimbali.
Yeah.
Walipitia trainings, walipitia boot camps, wakajifunza namna ya kuendesha biashara zao, wakue vipi na kwa kiasi gani.
Yeah.
Na mwisho wa siku tukapata washindi watatu ambao tumeingia nao kwenye validation phase. Kwa hiyo tunaendelea kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kama kampuni.
No, okay. So maanake ni kwamba ni kama sasa hivi kuna mtu ambaye labda ni vijana fulani wana uwezo fulani wa kiteknolojia, labda wana app yao ambao wameitengeneza. Nyinyi kuna mnawachukua au mnakuwa nao kwa ajili ya kufanya nao kazi au kwa ajili ya kuwakuza, sio?
Ndio, tunafanya kazi na watu wa aina hiyo.
Watu wa aina hiyo. Sawa sawa. Cha kwanza kabisa ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa fahamu kuhusiana na tukizungumzia kufanya kazi na VODACOM ACCELELATOR au SmartLab kwa ajili ya kwa kitu ambacho yeye anacho. Aweje yeye? Awe na nini?
Okay. Kwanza awe na biashara ama awe na product ambayo inatatua tatizo kwenye jamii yetu.
Okay.
Kwa hiyo sio tu kuwa na application for the sake of kuwa na application.
Yeah.
Application yako inafanya nini? Unatatua tatizo ambalo kweli jamii yetu inasumbuliwa nalo. Kwa mfano, wakulima wanateseka na kitu fulani. Wewe unaamini nikitengeneza application nitawarahisishia biashara au nitawarahisishia kufikia soko au nitawarahisishia kufanya kitu fulani. Yaani wewe una solve tatizo ambalo kweli linaonekana.
Oh yeah.
Na ukiacha hivyo, iwe unatumia teknolojia kwa kifupi. Yeah.
Lakini pointi ni kwamba lazima iwe na manufaa kwa jamii.
Kwa jamii.
Yeah.
Iwe kitu fulani hivi ambacho jamii inahitaji.
Yeah.
Okay, au sio hitajiko kwa jamii, au sio?
Na kinanufaika.
Alright, kwa mfano tuwatagi ndugu zetu juzi Wanaitwa Kipaji App.
Kipaji App.
Wamewahi kuja hapa, naona bwana ni wiki hii hii. Na kama sikosei ilikuwa ni Jumatatu bro, au si Friday wiki iliyopita. That Friday au Jumatatu?
Jumatatu.
Jumatatu wiki hii, ndio?
Juzi, tuseme juzi.
Alright, juzi, tuseme juzi. Okay. Hao ni watu ambao wanahusika na utengenezaji wa wametengeneza hii inaitwa Kipaji Apps. Mtu yoyote mwenye kipaji chake, naelewa vizuri yeye ana namna gani ya kuuza kipaji chake, anakuwa anaweka kule. Ni kwa ajili ya kufanya wasanii labda, au labda wewe unaweza kufanya training ya kitu fulani hivi, so unajiunga kule. So kama ni videos unafundisha watu kupitia video au kupitia sauti, au labda kama ni mwandishi mzuri, si ndio? Yeah, una register kule, so watu wakitaka ina vitu kama vile wanaweza kakachukua kule. Sasa nyinyi baada ya kuwa mmejua kwamba huyu amekuwa na software fulani ambayo inahitajika kwa jamii, nyinyi mnafanyaje pale? Mshajua basi Mkasi ana software yake inahitajika kwa jamii. Software basi Mkasi itweje kwa mfano? Itwe labda Kiss au Today's Best Music, ndio software itwe hivyo eh? Yeah, Today's Best Music.
Nimekubali.
Umekubali? Mnafanyaje sasa huyu? Akishakuja kwenu mshaona ina manufaa kwa jamii.
Okay. Sasa hapa tunaongelea SmartLab ama VODACOM ACCELELATOR?
I don't know. Nataka tufahamu nyinyi ndio mnajua general hiyo kitu.
Generally. Okay. So kama umeenroll kwenye program yetu na unafanya kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Kwanza, sisi tuko chini ya SmartLab, iko chini ya kampuni inaitwa Smart Codes. Smart Codes ni watu ambao wana experience kubwa kwenye marketing na pia kwenye software development kwa ujumla.
Okay, yeah.
Kwa hiyo labda tunaweza kusema tuna watu wengi sana kwenye kampuni yetu ambao wana experience kwenye range hiyo. Ukiacha tu sisi, pia Vodacom nadhani ni watu ambao wana experience kubwa sana kwenye biashara na pia labda wana a very rich software department.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi, tutakusaidia kuona umefikia wapi marketing wise na unahitaji msaada gani ili ufike kule, iwe ni training, iwe ni labda ku incorporate na watu wetu, labda wakutengenezee videos or Wa kusaidia kutengeneza strategy kwa ajili ya kufikia malengo yako kama kampuni. Ukiacha hivyo pia kama nilivyosema, tuna watu ambao wako wana experience ya vitu ambavyo kampuni kama kampuni inatakiwa ifanye kuanzia inaanza mpaka inakuwa kubwa, kutengeneza business models, kutengeneza marketing strategy, ku develop your software yako iwe strong enough kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Tuna watu kama hao wote kwenye kampuni yetu na pia kupitia upande wa Vodacom. Kwa hiyo tutakusaidia wewe kukaa chini na kuongea nao wewe kama washauri wako wakuelezee ili uexcel, toa hiki, weka hiki, ongeza hiki, ama tumia njia hii, ama badilisha biashara yako ikienda hivi itafanya vizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo basically hicho ndio ambacho nataka mtu atoke amepata kwenye accelerator ama kwenye program zetu zingine za SmartLab.
Okay, dope.
Yeah.
So SmartLab iko chini ya Vodacom, iko na chini ya VODACOM ACCELELATOR, sio?
Iko chini VODACOM ACCELELATOR iko chini ya SmartLab na Vodacom.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Well, hivi kwa nini mmeweka kwenye mfumo wa mmeangalia utatuzi wa jamii kwa kupitia teknolojia?
Kama tunavyofahamu kwamba technology ni kitu ambacho ndo kinaendesha ulimwengu kwa sasa.
Oh yeah.
Na Afrika kama Afrika naweza nikasema kwamba tulichelewa kidogo, lakini tuna catch up na ni kwa spidi kubwa sana. Teknolojia ndicho kitu ambacho kinaendesha vitu vingi sasa hivi na kinarahisisha vitu vingi kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama sisi kampuni yetu kwa kweli ina promote technology na tunajitahidi na tunatamani kuona kwamba teknolojia ni kitu ambacho kitakuja kichangie kwa kiasi kikubwa uchumi wa Tanzania.
Sure.
Na kwa vijana ambao wanajitahidi ku catch up na kuleta bidhaa ama products ambazo zinahusiana na technology, tunatamani kuona wanakuwa, na ndio maana tunawasupport kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Well, so speaking of ukuaji wa teknolojia ndo jinsi ambavyo pia sasa hivi makampuni mengi yanazidi kutengeneza hata magari yenye teknolojia ya hali ya juu. Tunakubali hiyo madam, eh?
Kweli.
Yeah, so wako watu wanaitwa SR Radiator, wao wanapatikana Buguruni pale, ni Buguruni Rozana opposite na taxi driver. Wao bwana wanatatua shida yote ambayo inapatikana kwenye gari yako. Naona bwana, speaking of radiator, labda kuna tenki yako labda ilikuwa ni ya plastiki, unataka ibadilishe iweke katika mfumo wa nini tuite chuma, si ndio bro?
Yeah.
Yo, wao wanakubadilishia pale muda wote na saa yote. Na kingine kizuri ni kwamba muda mwingine unakuta engine na feli, naona vitu kama breki na vitu vingine tofauti tofauti. Wale mafundi ambao ni wana utaalamu na wanaweza kutengeneza chochote ambacho kinahusika kwenye gari yako. So sasa hivi kwa haraka sana, kama uko Dar es Salaam unaweza kwa check pia straight up, location yao ni Buguruni pale, lakini kama uko nje na Dar unaweza kwa check Instagram, Facebook na Twitter, wanaitwa SR Radiator underscore company, au sio? Na unaweza kwa check straight now kwa namba yao ya simu. Namba yao za simu bwana, tuanzie na hii hapa, eh. Hii hapa bro ni 0715 821 115, yani 0715 821 115 au 0784 821 115 au 0735 355 424. One more time, wanaitwa SR Radiator Company, wanapatikana Buguruni Rozana opposite na kituo cha taxi driver, au sio?
Yeah.
Speaking of cards,
Sasa madam, kwa mtu ambaye anatusikiliza muda huu, kuna makubaliano maalum ambayo mtu abidi aje nayo akiwa na kipaji kwamba yo unakuja na kipaji chako cha ugunduzi labda kitu fulani kupitia teknolojia, lazima una mtaji fulani, ama njoo wewe na kipaji chako tu.
Kwanza acceleration ni kama tuseme ulikuwa unatembea ukasukumwa,
yani yule
Ukasukumwa, unaweza kasi.
unaelewa? Ehe.
masuala ya physics yale nini na nini, eh? Unakumbuka ile brother acceleration, velocity, CS na vitu kama hivyo, eh?
Exactly, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukawa tu una idea. Kila mtu ana idea na kila mtu anafikiria vitu vingi sana vya kufanya, lakini watu wachache sana wana execute, watu wachache sana wanachukua idea zao na wanazifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tukisema tuchukue ideas tu, kila mtu atakuja afu atataka tufanye afu hakuna kitu tutakuwa tunafanya.
Yeah. Sure.
Yeah. Kwa hiyo lazima uwe umefikia hatua fulani kwenye idea yako. Uwe na, kwa mfano kama unataka kuwa na kampuni ya application labda ya usafirishaji au ya kitu fulani, uwe nayo basi angalau uwe angalau umeanza, ili sisi tufanye nini, tukusukume ufikie hatua fulani.
Yeah. Yeah.
Na ukija, of course kutakuwa kuna makubaliano, tutakubaliana tunakusaidiaje na una benefits vipi na sisi tuna benefits vipi. Yeah.
Okay. Alright. Hiyo ni reference of fact kutoka kwa Anna, au sio? Kutoka Vodacom Accelerator. So, Mr. Isaac pia yupo naye. Let's get some stories kutoka kwa Mr.
Yeah. Mzee wa wisdom.
Isaac, au sio? Now it's the right time, man. Mzee wa wisdom. So hiyo ilikuwa ni Woman Crush Wednesday.
Sure.
So now it's Wisdom Wednesday. Mr. Isaac, kitu gani ambacho Anna hajaeleza kuhusiana na Vodacom Acceleration hapo?
Naam. Okay. Naweza kusema nadhani tumecover kila kitu, ila kuongezea labda sasa ni tunachoenda kufanya nao sasa hivi, maana tumeshafanya nao kazi kwa miezi 3.
Oh yeah. Yeah.
Kwa miezi 3 ilikuwa ni more of kujifunza, kukutana na mentors, kuingia deep kwenye zile biashara zao, kujua actually zinafanyaje kazi na challenge ni zipi, sehemu gani ambazo tukiweka misuli zile biashara zinaweza zikakua zaidi.
Okay. Yeah. Zikakuwa. Okay.
Na kuangalia pia jinsi gani zile biashara tunaweza tukaja kuintegrate na Voda baadaye.
Okay.
Na kwa katika hiyo miezi 3 tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tukafanya demo day siku ya mwisho ambapo tukapata washindi wetu wanne,
Yeah. Yeah.
ambao nadhani kuna wachache wamekuja kuongea hapa pia.
Okay.
Niliona ni Nsima wale wa health walikuja.
Now, yeah.
Yeah.
Wala wametokea huko pia, eh?
Yeah.
Very good.
Yeah, kwa sasa tunachoendelea kufanya sasa hivi ni kuangalia sasa jinsi gani hizi kampuni nne ambazo tumezichukua tukazisaidia in terms of marketing na technology. Kwa hata ukiangalia hizi kampuni zote wakija yani wakikuelezea kitu gani ambacho wanahitaji au kitu gani wamekwama, 90% hadi 80% ni kwenye marketing na kwenye technology.
Okay.
Kwa kutengeneza ile product, unakuta labda yeye kwa uwezo wa timu yake umetengeneza hadi sehemu fulani.
Oh yeah.
Kwa wanahitaji support kuitengeneza zaidi.
Oh yeah.
Either kupata teammates au kupata partner, kampuni ya technology kama Smart Codes kuwasaidia kuimalizia, au upande wa marketing sasa labda wamefanya kidogo, sasa wanahitaji misuli zaidi kuifanya kuimarket, watu waijue, watu waweze kuitumia. Kosa kwenye hizi kampuni nne kuendelea sasa ndo tunaingia kwenye hayo makubaliano ambayo jinsi gani Vodacom na Smart Codes wanaweza wakaingiza misuli kwenye technology na kwenye marketing, na hizi kampuni pia na team zao walizokuwa nazo sasa hivi, ni vitu gani watafanya kupush hizi products.
Yeah.
Yeah.
Okay, very well. All right, nice one. So, kuna watu ambao tayari mshafanya nao kazi na mko nao mpaka sasa hivi, si ndio? Na wapo na ile tunaita nini, kuna labda tuseme idea fulani ambayo wao waliipenda au wao walikuja kueleza kwenu, au sio bwana, na nyinyi mkaipenda mkaexpose. So tuko na idea yoyote tayari ambayo tayari kutokea Tanzania, kuna moja kati ya watu ambao imewavutia na mko nayo tayari sasa hivi?
Actually hii ni program yetu ya kwanza ya acceleration.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo tunataka kuona saa jinsi gani hizi kampuni tulizokuwa nazo zitaendelea. Yeah.
Zitafanikiwa, sio? Da, okay. Kwa mfano kama mtu ambaye mlimtag hapo. Mtag ni anaitwa Nsima, Nsima.
Ni Nsima, ni Nsima. Ni Nsima dispensary.
Ni Nsima dispensary, Nsima_dispensary, eh?
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
All right. Wale kitu gani ambacho umefanya kwao?
Okay, sawa. Kwa ni Nsima wanaunganisha madaktari
Na wagonjwa tuseme au client wao na
na wagonjwa. Like, yeah. Maana sio kila kitu ambacho unaumwa unabidi uende hospitali. Let's say umeshaenda hospitali umepewa dozi ya sindano, sio kila saa ukitaka kuchoma sindano unabidi uende hospitali wakuchome.
yeah.
Unaweza tu ukaita clinic officer akaja akakusaidia kuchoma sindano. Au labda una kidonda unahitaji kubadilisha, sio lazima uende hospitali.
Yeah.
Unaweza ukamuita clinic officer akaja akakubadilishia. Kwa hiyo Ninsima inasaidia kwenye vitu kama hivyo. Kama unahitaji labda kuchoma sindano au kubadilisha kidonda, unaweza ukaenda Ninsima ukakuta nani clinic officers ukaongea nao wakaja. Au hata kama ni ushauri tu unahitaji tu kuongea na daktari, kwa anakusaidia kwenye. Kwa hiyo kwenye programu yetu actually, kitu cha kwanza tulichofanya ni kuangalia okay, hawa ni kitu gani wanataka kuachieve.
Ni vitu gani wanabidi wafanye kwenye kampuni zao ili waweze ku move forward. Kwa hiyo tulikuwa tuna session nyingi sana na mentors. Kwa kuna watu ambao walikuwa wazuri kwenye technology, watu wazuri kwenye product, kwenye marketing, kwa wakakutana nao na actually kwa hizi session tunazo kila wiki, na sisi pia ambao tunaendesha program pia tunakutana nao kila wiki. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani strategy yao inavyobadilika, jinsi gani wanavyofikiria ile biashara yao inavyobadilika baada ya kukutana na hawa mentors.
Okay. Yeah. Oh yeah. So mi niko hii suti tuiweke vipi? Hebu tucheki wote kwa pamoja tuwekeje hapa. Mimi nafikiria kwamba kuna watu wengine wazuri sana kwa ajili ya tuite nini, kwa ajili ya kubuni tu idea ambao wanaweza kuipangia hata kwamba bwana hii inahitaji basi yani kitu fulani kiwe kinakuja hivi, au sio bwana bro, kama app iwe hivi na hivi, some ideas idea. Yes, so mzuri kwenye technology.
Ah, okay.
Tunafikiria hilo jambo au tumefikiria tu watu ambao wao wanaweza ka create some technology things?
Yeah, sasa mtu kama huyo ambaye ni mzuri kwenye idea, mzuri, anabidi pia awe mzuri kwenye kuongelea ile idea, aweze kuinspire watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho yule mtu anabidi afanye ni atafute marafiki zake, aanze kuongea nao ile idea. Kwa naambia bana, mimi na idea hii, aanze ku excite watu. Kwa anaweza sasa wakati anaongea na hao watu, idea yake pia itakuwa nzuri zaidi, na pia ataweza kuwashauri marafiki zake wamuunge kwenye ile idea yake. Kwa labda hao marafiki zake wachache pia wanaweza wakawa na ujuzi wa teknolojia.
Okay.
Wakimuunga, wanatengeneza team, ndio wanaweza wakatengeneza ile idea ikaenda mbele.
Now,
Na pia mtu huyu ambaye ana idea anabidi awe pia mzuri kwenye kuongea na wateja. Kwa akishatengeneza ile product pia wanabidi waende sasa wakaiuze. Kwa wakaongea na wateja waweze kuconvince wateja pia.
oh yeah.
So sisi tunaingia kwa sababu ideas, yani almost kila mtu ana idea.
Okay. Yeah.
Hatuwezi tukamsaidia kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo we need to tunabidi tuchague sehemu ambayo mtu tunaweza kumsaidia. Kwa mtu kama huyu akishaongea na marafiki zake wakatengeneza product, wakaenda akapata wateja wawili, watatu, 10, wateja 100. Then sasa sisi ndo tunaweza tukaingia kwamba tunamtoaje kwenye wateja 100 tumpeleke kwenye wateja milioni 1.
No, okay, wonderful. All right. In case of anything, si mnapatikanaje nyinyi Vodacom Accelerator?
VODACOM ACCELELATOR tupo kwenye mitandao yote Facebook, Instagram na Twitter.
Yeah.
Vodacom Digital Accelerator ukienda utatukuta. Pia unaweza ukatutafuta kwenye SmartLab, SmartLab 255 kwenye social media. Au pia unaweza ukaja ofisi zetu, tupo Senga Road, Mikocheni. Yeah.